Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
E bwana, leo nimeamua kuja gengeni na kulikagua genge la Mahanjumati mkali wa jiko kuona kama kila kitu kiko tayari. Leo ni usiku ambao mshiriki mmoja kutoka kwenye kambi ya Mahanjumati mkali wa jiko anatakiwa kuaga, aende arudi kule katika mkoa wake. Nini ambacho kinatokea? Taski zitakuwaje? Judges wako vizuri. Leo tunataka kuona dishi lenye ubunifu, dishi lenye ladha au vibana, presentation ya dishi pia ikoje, usafi jikoni ukoje, ndio shughuli ambayo main chef Patroni nimeamua kusimama hapa na kukuambia wewe. Lakini niko na washikaji zangu ambao wanatupa sisi nguvu kama Mahanjumati mkali wa jiko kwa msimu wa 4, SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, lakini tuko na Asas Diaries, tuko na Orex Gas na Bagamoyo Sugar, pia tuna wadau wetu kama Swahili Rice pamoja na Ecstasy Spices. Hawa Ecstasy bwana pia wamehakikisha kwamba leo natoka official zaidi kwa sababu leo tuko serious. Usiku huu ni usiku ambao mtoto hatumwi dukani.
Mkali wa Jiko msimu wa 4, NiZamuYako.
Okay, here we go. Tumekutana tena jikoni for the first time kwenye kambi ya Mkali wa Jiko season 4. Changamkeni kwanza. Mimi nataka tuwe active, au sio? Si tumeongea kuhusu stamina, physically and mentally. Give me the vibe. Haya, makofi kidogo. See? Good. Now we can start. Okay. Hapo nakuomba uje mbele. You please. Na wewe njoo mbele. You, yes. Njoo mbele. Wote wawili mje mbele. Hapo wewe nakuomba uje mbele na wewe uje mbele. Hapa naomba ji wawili mje mbele. So tutapika in two trips, sawa eh? Kwa nyinyi wa nyuma kwenye station mtabaki, mtaanza round 1, mkimaliza utakuja wa pili, sawa eh? So you guys please take a seat.
Kila mmoja akae na station yake.
Punguzeni pressure na kila mtu achukue station yake.
Kila mtu achukue station yake.
Tunaanza safari. Kwa kila mtu atachagua anataka kusafiri kwa njia gani? Anga, njia ya maji ama mainland. Tuna proteins hapo za aina zote. Kuna nyama za baharini, kuna samaki aina mbalimbali, kuna ndege, kuna nyama ambazo zinatembea humu mainland. Kila mtu atachagua choice yake yeye mwenyewe. Na ukishachagua hiyo choice yako, ukirudi kwenye meza, you don't have to go back and change. Kuhakikisha ukienda pale unachagua protein yako unayoitaka kuitayarisha siku ya leo. Na hiyo ndio itakuwa main focus. Tapika ndani ya dakika 40. Masharti ni unatumia jiko moja, sawa, na chombo cha kupikia utakichagua wewe mwenyewe kimoja. Kuna sufuria, kuna pan, kuna wok, sawa eh? But kuja kuchukua mahitaji, you can come anytime you want. Unaweza ukaja ukarudi hapo ukarudi tena. Pia kufuata vyombo, anytime you can come and take. But once you choose your protein, hiyo hiyo huwezi ukaichange tena. Na utachagua unataka kuisave na nini. Kuna kila aina ya mboga hapo na company tofauti. Kuna mchele, kuna pasta za aina tofauti, kuna viazi, mihogo. It's up to you. Kuna unga ngano hapo, maziwa, sawa eh? Your own creativity leo ndani ya dakika 40 tupate portion moja kwenye sahani.
40. Sahani.
Sawa eh? 1, 2, 3. You can start.
Unaandaa nini leo?
Tunapika chicken grill and fried chips.
Kwa leo kwanza nilivyoingia sokoni nikajiuliza leo nipike nini, kwa sababu niwe mtu wa tofauti. Kwa hiyo nikaona wacha niingie katika kuku, kwa sababu kidogo nina uwezo wa kutesti chakula na kubeki na kurosti na kupitia njia zote kutumia kuku. So nikasema leo wacha nipite kwenye kuku, na kweli nimechukua kuku nikatengeneza menu yangu kutumia kuku wangu.
Haya, kila la heri. Leo umeandaa nini?
Nimeandaa chicken na chips.
Chicken na chips.
Niliamua kuchagua kuku kwa sababu najua naweza kupika chochote, ila niliamua kuchagua kuku, ambapo nikatengeneza chips na kuku na white sauce na salad kidogo.
Habari.
Nzuri.
Unaandaa nini leo?
Wali na roast ya ngisi.
Wali na roast ya ngisi. Roast ya ngisi unatumia nini na nini?
Roast ya ngisi nimetumia nyanya shamba,
Ndio.
carrot, pilipili hoho, nimeweka soy sauce kidogo, kitunguu saumu, kitunguu maji, nimeweka na curry powder kidogo na limao na tangawizi kidogo.
Okay. Sawa. Okay. Sawa. Haya, kila la heri. Bwana Peter. Habari.
Nzuri sana.
Unaandaa nini leo?
Kwa hii round nimeamua nipike pan seared beef fillet, ni serve na potato wedges, stir fried French beans and carrot sauce, ni serve na mushroom creamy sauce. Na naona hiyo ambayo ndio itakayotumia kunipeleka raundi ambayo inafuata.
Kila la heri. Umeandaa nini leo?
Nimechagua tambi na nyama ya kusaga kwa sababu kwanza napenda tambi na pia ni chakula ambacho niliona kinaendana na nyama ya kusaga, ndio maana nikatoa hivyo.
Haya, kila la heri. Peter, vipi? Tunaandaa nini leo?
Kwa mimi hapa nilikuwa nimefikiria kutengeneza cream chicken mushroom herbs ambayo ni chakula pendwa na ni vyakula ambavyo ni vya international food na ni chakula ambacho mgeni ambaye yote anaweza kala akaenjoy. Ni chakula ambavyo ni healthy sana kwa mtu kupata kwa haraka haraka. Na ni dish ambayo ni tofauti sana kwa sehemu nyingine ambayo tofauti tofauti kwa mitaa ambayo tunakaa.
Okay, kila la heri. Okay. Jamal, unaandaa nini leo?
Dish ya leo nilopika ilikuwa ni chicken stir fry. Aside yake ilikuwa ni turmeric wedge fried potato pamoja na avocado dip. Pale mwanzoni kidogo pressure ilikuwa ni kubwa, lakini nilikuwa tayari nafahamu kitu gani naenda kupika na nikajua nitatoboa ndani ya muda.
Na Belina, unaandaa nini leo?
Oregano minced beef kama protein. Alafu pia nitatengeneza milk potato, nitaweza kuziwekea coriander na nitaziwekea Blue Band kidogo kwa ajili ya ladha zaidi.
Okay, kila la heri. Haya. Idi, mambo vipi?
Na bosi. Sasa bana, hapa bosi naandaa Meridian beef
Leo tunaandaa nini? Meridian beef
pamoja na garlic rice.
na garlic rice.
Yes.
Kila la heri bwana.
Asante.
Haya, asante.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and stop. Majiko yote yazimwe.
Zima majiko. Hakikisha umetulia sasa kwenye site yako.
Okay, hongereni mmemaliza kwa wakati na tutajaji vitu vinne as always. Tutaangalia creativity. Tulikuwa tunapita kuangalia arrangement yenu. Now tutaangalia presentation na taste ya chakula. Okay? Okay, so good luck na tutaita baadaye kwa matokeo.
Slogan yangu ile ile, eat different.
Kwenye kufikiria kupika ni kitu ambacho kinakuwa tayari kiko kichwani. Kama mimi leo najua nitapika kitu fulani. Kama niko tayari muda wote saa wote. Hata vitu kama tupike sasa hivi hata usiku huu napika tena.
Mkali wa jiko hii round nataka tuvuke boda tupeleke mpaka Nairobi, Kenya, na hilo tunaomba kuwa litaweza kufanikiwa.
Naambia tu Wazanzibari wenzangu, tupo hapa katika mashindano na kwa uwezo wa Allah Twalipandisha boti kombe.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Okay, hii ni Mbarak.
Huyu ni Mbarak.
Mfanya grilled chicken. Kwa nani muonekano wa kuku kwa juu iko grilled vizuri. Nje ni kavu, ndani soft.
Taste nzuri.
Wow.
Very nice.
Very nice taste.
Tuangalie kiazi.
I want to see the veggies kama ziko crispy.
Kiazi iko vizuri.
Wow. Very crispy. Wow.
Fantastic.
Nilichokipenda zaidi kwenye dishi yangu kwamba kuku yani kama kagriliwa kupitia griller, lakini hamwezi amini kagriliwa kupitia pani ambayo hiyo baadaye kafurahiwa potato na hiyo hiyo kafuraidiwa kwa vegetable.
Kuja kwa mama hapa kidogo.
You see the chicken because the main is chicken. I'm gonna see. It's super dry.
Hii nini? Nimeweka tomato paste hiyo.
Imekuwa too watery.
Yani kuna kitu kama hakijaiva. Nyanya mbichi mbichi. Yani mayonnaise na nyanya.
Ametia na nyanya humu ndani.
Nyanya mbichi.
Chicken ni kavu kabisa. You see? It's too dry.
Ndio bwana nini.
Inanuka shombo, yani nyanya ni mbichi completely.
Alafu seafood ile kalamari kaitoa kwenye mfuko kapika, hajaosha. Wali pia kiini.
Wali mgumu.
Choice ilikuwa nzuri kabisa.
Oh my God, wow. This is medium rare. Imeiva vizuri ndani. It's very soft. Taste is amazing. Wow. See the sauce now. Sauce ilitakiwa iko
Iko tu plain. Iko plain sana.
sauce iko plain alafu haiko seasoned well. But the meat is nice.
Mboga mboga imeiva vizuri. Msosi
Ilihitaji kitu.
amewahisha kutoa, alafu iko plain sana.
Yeah. Ala haja season vizuri. Haja balance na nini? Pilipili manga kidogo.
Nyama nzuri. Ya marination haijaingia ndani.
Yeah, very soft.
Very soft.
Yeah, but then kwa juu iko crispy lakini ndani is very soft.
Mimi siko tayari kurudi Kenya saa hizi mpaka mchujo uishe. Lazima uweze kujipanga. Mimi kwangu nimejipanga kweli, nimefanya mazoezi, nitaendelea kufanya mazoezi, nitaendelea kusoma. Tunaendelea kusoma pia kutoka kwa Zainab, na kile ambacho tunafunzwa nataka kukitilia maanani sana mpaka nifike into the finals.
Hii ni mushroom chicken. I think the creation ni nzuri, but I didn't like the way I save hii. This is enough.
Yes.
Ungefanya something simple.
Yes, isingekuwa na yani haijaendana kabisa na
This is too much and this is more too much. Haijaendana na kuweka na hii chips za namna hii.
masala chips.
Taste ya chicken ni nzuri.
It's too hot.
What the chips?
I mean, masala chips mpaka ukimaliza dishi nzima. Unajua kila unavyoendelea kula pilipili pilipili. Masala chips pilipili kama uikatae.
Yeah, it's too hot. I mean, I can feel it, yeah.
Ukila yote hii itakuwa creativity hapana. Okay. Let's see, labda pasta imekaa.
I love the presentation. Color is balanced vizuri. Hii dipping sauce yake hii.
Wow.
It's very crunchy kwa sababu ameweka na nani? Na hii nini? Korosho.
Korosho.
But imepooza kama angetia ndimu.
Ilikuwa haina kwamba haina ndimu na chumvi.
Haina ndimu na chumvi, yeah.
Lakini nzuri.
Yeah.
Huyu alitaka kupika mash akabadilisha.
Kwa kaka viazi. Kuna kama vigumu.
Kuna kitu unakisikia Blue Band. Nyama nzuri.
Viazi bado vigumu.
Viazi vilikuwa vijaiva vizuri. But the taste is nice.
Very.
Presentation sio nzuri sana. Taste 25, 20.
Unaniambia garlic rice, nikasema nataka nizicheki kwa ina taste kweli ya garlic kwa sababu iko na coriander.
Oh, garlic rice. Kwa mbali sana. Ya coriander iko too strong, kwa hiyo inaua.
I didn't find the garlic at all.
Mbali. Hayo unaisikia coriander au kakosea jina.
Awali kabisa kwenye kichwa changu nilikuwa nawaza kwenda kupika garlic rice, lakini baada ya kuona na mapungufu kwenye dishi yangu ambayo nilikuwa nataka kuifanya, nikachange gear angani, nikaenda kutengeneza coriander rice.
Presentation 20.
Okay, I got it.
Taski yetu itachukua dakika 40. Tukihesabu mpaka 3 tutakuwa tumeanza na mchakato wetu. Mboga mboga ziko pale, alafu dry goods ziko pale, spices ziko pale. Kama unataka a company yoyote, viazi viko, butternut iko pale, kuna mchele, kuna pasta. Utatumia yoyote unayotaka, create dish yoyote unayotaka. Lakini tutahitaji baada ya dakika 40 dish moja iwe tayari imepresentiwa kwenye sahani, imepresentiwa vizuri. Natumai tumeelewana vizuri. Tukihesabu mpaka 3, shindano litakuwa limeanza. One stove, one pan. 1, 2, 3.
Godfrey, unapika nini?
Naam. Napika samaki maliti na muhogo chukuchuku. Nimeamua kupika samaki maliti na muhogo chukuchuku, samaki ambaye alikuwa hajawa fried na kumpika chukuchuku na pia nikapika muhogo chukuchuku.
Maulid, nielezee unatengeneza dish gani?
Yes, madam. Natengeneza pumpkin mash.
Pumpkin mash.
Pumpkin mash with stuffed chicken. Nimeamua kuchagua dish hii kwa sababu nataka niwe different kidogo na wengine. Sababu ukiangalia michuzi ni mingi, pasta ni nyingi. Sasa mimi nimeamua kuchagua pumpkin puree na chicken breast stuffed. Hiyo dish iwe kidogo different. Matarajio yangu kwa dish nilochagua, na expect matokeo mazuri kupitia hii dish nitakayo prepare today.
Alhuda, unapika nini?
Napika potato wedges na samaki wa kumkaanga na tengeneza na mboga mboga ambazo ni hoho na hoho za green na red.
Okay. Hii samaki unaipikaje?
Samaki wangu nita marinate na spices chache na viazi vyangu nitavikaanga, nitatengeneza na veggies kidogo na sauce nitaandaa ambayo nitatengeneza mama sita sauce na cream. Then nita seasoning kwa pepper na salt.
Hanifa, unapika nini?
Pine primavera pamoja na fish fillet. Nimechagua kupika hilo dishi kwa sababu nimefikiria kwamba kwanza itakuwa balanced, itakuwa na vegetables, itakuwa na protein, itakuwa pia na carbohydrate. Lakini pia nimechagua hiyo kwa sababu ni simple dish na ni very tasty.
Abubakar, umetayarisha nini?
Naam. Nimepika ring calamari. Nikasave na
Ring calamari. Okay.
Nikasave na scramble vegetable.
Scramble what?
Vegetable.
Scramble vegetable with eggs.
Yes.
Vegetable eggs. Okay, that's complete, sio? Haya, kila laheri.
Asante.
Rose, yes. Unapika nini?
Dishi langu nimepika spaghetti bolognese ambayo inakuwa na nyama ya kusaga na tambi.
Na hapo Sada?
Napika beef french fries, sweet and spicy.
Hapa una serve na
garlic potatoes.
Garlic potatoes.
Yeah. Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu nimekuwa inspired, ingredients zote ambazo nilikuwa nataka kutumia zilikuwepo. Kwa hiyo ya.
Hongereni, tumemaliza kwa wakati. Sawa. And now tutapita kuangalia vitu vya mwisho. Tayari tulishaangalia creativity, cleanness, tutaangalia presentation na taste ya chakula. Na tumeona kuna ubunifu wa tofauti. This round umechukua vitu tofauti na wale wa mwanzo. So good luck, tutawaita kwa ajili ya matokeo.
Kwa mimi nimejiandaa. Nimejiandaa kupambana ili niweze kutoboa first round, ikibidi mpaka nifike final. Ndo expectation yangu kwamba mpaka finali na inshallah liende Arusha.
Kwa kinachokifanya natarajia matokeo mazuri.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas. Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Huyu ni Sada.
Sada.
Amesema yeye amefanya stir fry beef na garlic potatoes.
Yaani naambia aliniambia tu potato wedges.
Nataka nione hii kwanza.
Kama kuna powder fulani, eti garlic powder ipo pale, yes.
Yeah.
Ina sound kama garlic powder. Ni garlic powder.
Yeah. Let me check the sauce.
Nice. 20. Iko flat.
Very flat.
Pasta unasikia kama
Kama inananuka. Hapa mimi ndo nimebaki speechless.
nyingine.
Presentation is nice. Hii calamari hata nani yake ya juu, skin yake ya juu iko crispy. But the way ame decide ku
Okay.
serve na scramble.
Haikuwa sawa. Scramble iko na spice. Umeweka spicy spicy kwenye scramble. Ina taste.
Yeah.
Lakini sijui tunahitaji. Calamari ameiva. Taste good.
Yeah.
Lakini tu hiyo combination hiyo haikuwa sawa.
Fish is nice.
The primavera ni kwa sababu imekaa imekuwa dry. Lakini taste ya primavera unaisikia.
I like the fish.
Fish anasikika.
This is the meaning of simple and
Yes, ana kiazi kimoja tu hicho. Kamaliza.
Yeah.
Sema hii sasa imemwaga sasa kama crudités imekuwa na anaonekana kama amechemsha.
Amevieka tu. Yeah,
Alizichemsha kidogo, lakini ilikuwa haina haja sana.
I wanted to try the sauce kwa sababu hiyo creativity yake sikuielewa.
Sikia.
It's too heavy.
Mtu kama chocolate.
Yeah, sauce haiendi na samaki kabisa. Kwanza umeweka samaki, there was no need ya kuweka creamy sauce.
Tudanganye. Samaki ana ladha nzuri. Marination haijaingia ndani, lakini alijitahidi skin iko vizuri, lakini ingawa haikuingia ndani, ila ile ya juu inasikika.
Na skin ya juu. Na ameiva vizuri pia.
Nzuri. Hapa Rose Danger
I think ilihitaji kukaa zaidi kwenye marination.
kwenye marination.
Oh, this is the best. I love it. Needed to see the stuffing inside. Ah, hii chicken I'm not sure if it's cooked.
Angefanya kitu kimoja.
Haijaiva ndani.
Yeah, ndani ni mbichi. Angefanya kitu kimoja. Angekata breast peke yake.
Bila kuweka bones hizi.
Sema pumpkin imeiva vizuri na ina taste sana.
This is completely raw.
Ilikuwa yani fantastic. Imeiva vizuri kabisa.
Hata skin yake simuona inavyotoka.
Sasa ni mbichi kabisa. Amekosa kuikosa nini? Taste ya hiyo nani.
Hii ni makange.
Nimesikia hivyo viazi.
Bibichi.
Kiazi kiki. Wengine vimeiva vizuri, wengine ukikata unasikia kata. Cabbage. Red.
Alafu haja blanch.
Makange hamna ndimu, hamna pilipili.
Haina taste ya makange, ni kama mchuzi.
Mchuzi wa nyama. Alafu ndimu kaweka kipande cha ndimu pembeni. Kwa hiyo ndimu alikuwa nayo kabisa.
Yeah. Yaani katika plate leo ambayo niko disappointed nayo this how do you save this plate?
Presentation.
What is this and what is this? Kwamba hii ni main, hii ni ya company ama it's one dish.
Samaki yenyewe haionekani. Ngoja tu test. Presentation 0.
Yaani unatafuta chakula unatoa mboga mboga pembeni.
Huyu pia anatakiwa kuwa danja. Hii ni nini? Ni nazi? Hapana.
Task ya leo tumeikamilisha. Hongereni sana, kwanza jipigeni makofi. This was the first task na mmefanya vizuri. Honestly, we are very very proud kwa sababu kila mtu amecreate kitu cha tofauti ambacho hata sisi wenyewe hatukutarajia. The plating was nice. Although wengine hawajafanya vizuri, wengine wamefanya vizuri na wengine wako katikati, but presentation was nice. Nikiwaita majina mtasogea hapo mbele. Sada, Rose, Abubakar, Hanifa na Alhuda. Episode ya leo ilikuwa to eliminate mtu mmoja, but kutokana na jinsi ilivyokwenda, kuna watu wametu disappoint kiasi cha kwamba yaani hatuwezi kuwaingiza kwenye next stage. Kwa hiyo unfortunately watu wawili watatoka leo. Wawili watatoka, wanne wataingia danger zone. That means watakaoingia danger zone next week watacompete kila mmoja kutetea nafasi yake. Sawa eh? Na wawili ambao watakuwa wame stand out vizuri leo watakuwa ni team captains kwa group task. Kwa two people are going to be eliminated, wanne wataingia danger zone, wawili watakuwa team captain kwenye group task. Sada, Rose, Abubakar, Hanifa na Alhuda. Your presentation was simple and nice and we loved it. Congratulations. But for Abubakar, your presentation was super nice, very nice. The choice of plate was completely number one. The taste was really good. We just had one question though, so lazima ujibu. We were wondering why you served scramble with calamari ring.
Scramble. Scramble. Calamari. Ulikuwa na viazi, ulikuwa na pasta, ulikuwa na mchele.
But the good thing is your crumble had nice taste.
Ilikuwa taste.
Yeah.
Kitu kimekutetea ile scramble ilikuwa na taste.
Ilikuwa na ladha nzuri. So next time jirekebishe kwenye accompany.
Kwa hiyo
Sawa? So all the best. Mtakutana tena kwenye group task.
umepita.
Kusema kweli sikuwa na hofu sana ya kwamba sitotoboa. Ingawa majaji walivyoanza kuelezea kwamba kati yenu kuna mtu atabaki, kuna watu watabaki, kuna watu wataondoka, kuna wengine wataingia danger zone. Kibinadamu kidogo lazima upate kushake. Kwa hiyo kidogo niliingiwa na ubaridi, lakini baada ya kupata majibu yale ya mwisho nilifurahi.
Creativity na taste ndo key, and nitajitahidi kwa uwezo wangu ni provide kile ambacho kinahitajika kuprovidika. Nitajitahidi ni provide ile taste na creativity ambayo naijua mimi. Yeah, sitawaangusha.
Wakati naenda gengeni nilikuwa nimeshajua napika nini na nataka nini na nitatumia dakika ngapi.
Nilikuwa nataka niwe tofauti na wenzangu. Kwa hiyo option niliyoona ni sahihi kwangu nitengeneze scramble vegetable. Namshukuru Mungu kwa kupika hivyo na ring calamari nimefanikiwa kuendelea na safari.
Namwomba Maulid, Amisa, Godfrey, Mbarak, Hamida na Shamsa. One of you ametengeneza the best dish, Nzuri kwenye presentation. The taste was really, really nice. The choice, creativity yake, it was super. Was not complicated but was nice.
Amazing.
Amazing. Na huyo mtu ndo atakuwa captain for the group task. Mbarak, hongera sana. Okay, you can go and sit. Relax.
Star of the day.
You are the star tonight.
Kila mmoja anapania ni shindano na kila mmoja anataka kuwa mshindi. So nimefanya kadri ya uwezo wangu, lakini kilichokuja kunifurahisha na kunishangaza kabisa kwamba nimeperform kuwa namba 1.
Okay, we're going to the hard part now. Maulid, katika sahani ambazo zilinivutia was yours. Presentation was nice. Choice of plate, fantastic. Taste of the base ya pumpkin was good. The way umepresent chicken yako juu, first class. The only thing ambacho kitashindwa kumfanya mtu avumilie ni kula chakula kibichi. Your chicken ndani, it was completely raw. Haijaiva kabisa.
Alafu ulisema stuffing. Kwa ulistuff, alafu ndani kulikuwa kubichi.
So your points is high, very high. But hatuwezi kuserve chakula kibichi kwa mtu. That means hicho ndo kilichokufanya uingie kwenye danger zone. So wewe next week utatetea nafasi yako kubaki hapa. Naomba usimame pale.
First of all, kwanza nilikuwa nilivyoenda kuchukua mahitaji yangu, nilitegemea nitakutana na chicken wall breast, lakini pale nilipokuja nikutana na chicken wings ambao ni breast ambayo tayari ishakatwa ipo nusu. Kwa hiyo sikuweza kama kuchukua ile chicken breast nikasema nikate vile nilivyokuwa nataka nikate mwanzo. That's why nikabadilika, nikaamua ni stuff pale pale na wings, lakini dish yangu ilikuwa inahitaji kidogo muda, ilikuwa inahitaji take time kidogo ili iweze kuiva ndani. Na mimi nilijua hii ni mistake ambayo itakuja kutokea. So kama dishes yangu ilikuwa nimeipiga kwenye stima, nakumbuka niliposikia dakika remain 10 minutes, ni kama nikapanic kidogo, nikaitoa kwenye steam, nikaja kuipiga brown in the pan, nikaja kuishia in the pan. Na hiyo ni mistake kweli nimeifanya, na nilivyotoka baada ya kumaliza ile task nilijua kabisa ni mistake ambayo nishaifanya, kwamba lazima chicken atakuwa raw ndani. Ya, lakini matumaini yangu kwamba tayari mistake yangu nimejua, na other round next week nita pull up my socks ili kuendelea na mashindano inshallah.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Gongo kokoto! Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow.
Asante.
Amisa, ulitengeneza makange, but makange yako hayakuwa na ladha ya makange. Hayana ndimu, hayana pilipili. When we were testing tunapata ladha ya mchuzi. So for that, next week unabidi upambanie nafasi yako. Join na Maulid pale.
Spices nyingi ambazo ziko hapa sizo ambazo ninazitumia nyumbani, na ukizingatia mimi ni mpishi wa nyumbani. So hiyo kidogo, lakini imekuwa kama ni sehemu ya kunijenga ili niweze kuweka vitu vikakaa sawa, spices nikaweza kumix. Yani hilo ndo shida kidogo kwa upande wangu, lakini si tatizo sana kwa sababu nimegundua nini ambacho natakiwa kukifanya.
Godfrey, naomba usogee mbele. Hamida, naomba usogee mbele. One of you is going home and one of you ataingia kwenye danger zone. To be honest, Godfrey, your plate has really disappointed us. Haijulikani main ni nini wala company ni nini. Vyote vimechanganyikana. Too much vegetables. Hata ule samaki haonekani. Lazima uchambue mboga pembeni ndio muone samaki. Hamida, your plate was nice, choice nzuri, but tulikuwa tunataka kuangalia ubunifu wa kuku. It was okay for you kutengeneza fried chicken na chips, but kuku wako alikuwa too dry. Very dry. Godfrey, I'm afraid this is your last journey for Mkali wa Jiko this year. Pole sana. Hamida, next week utapambania nafasi yako. That means Shamsa pia ndio mwisho wa safari yako.
Kwa bahati mbaya leo sijafanikiwa kupita kwenye mchuano wa leo wa Mkali wa Jiko Audition Season 4, lakini nina matarajio makubwa sana pale ambako mashindano yatakuja tena mwakani, na labda inaweza nisiwe tena mshindi mwakani, mwaka mwingine tukijaliwa kwa uhai na nikashiriki.
Sikujua ni wapi ambapo nimefeli, kwa sababu chakula nilichopika kimeliwa chote, hakijabaki. Watu wamekila na walikisifia kwamba ni kizuri. Sasa sijui kitu gani kilinifelisha.
Kosa langu ni nyama ilikauka sana. Kuku ile. Basi hilo tu.
Peter, Jacqueline, Jamal, Anita, Idi, tafadhalini. One of you ataingia kwenye danger zone. Next week atapambania nafasi yake kubaki kwenye Mkali wa Jiko. One of you will be a team captain kwenye group task. Peter Mwaura, hongera, umefanya vizuri. So tutakutana kwenye group task. Please.
Ndani naona ni mkali kweli eh. Kulingana ambavyo tunaendelea sasa hivi itabidi mtu aweze kujipanga zaidi vilivyo na usimdharau yeyote. Watu hapa wanapika. Ukiangalia mimi sijaweza kufanikiwa kuwa team leader, lakini nilikuwa na ile ombi la kuwa team leader, but natumai kuwa tukiendelea mbele. Lazima mchongo ni mmoja tu, nipite round ya nisiingie kwenye mchujo, nichujwe mimi, but nataka tu kuendelea pole pole tu. Hii round ikifika niweze kuendelea to the next round. Mimi lengo langu ni kufika finali na ni lazima hilo lazima nitimize mimi mwenyewe.
Peter Geoffrey, you did the same. Tutakutana tena kwenye group task.
Lazima nipanike kidogo. Lazima nina hofu. Hapa nimekuwa danger zone au nimetoka ni? Ni kipengele anachomoka mapema wote. Chuga naendaje huko?
Anita, your plate was very, very simple. Choice of dish was not superb, but kilicho kufanya upate points ni kwa sababu ya mincemeat.
Mince meat. Mince meat ilikuwa was very tasty.
Was very tasty, lakini the way ume present na ile ya kampani yake haikuendana vizuri. So yeah.
Ulikuwa unataka kufanya mashed potato ukabadilika, lakini ile mince meat ilikuwa vizuri sana.
So tutakutana kwenye next group.
Oregano minced beef ilikuwa best sana, ndo imenipa point, na kupitia hili sitoacha, nitajituma zaidi kwa sababu sitoweza kurudia kosa kama niliweza kulifanya mara ya kwanza.
Jamal, I was amazed with your choice. Nimependa ile dipping yako ulivyotengeneza na kilichokufanya iwe nzuri zaidi kuiwekea korosho kwa juu. Was very crunchy and nice. And then your choice of dish pia was very, very nice. So you are going to be a captain for the group task. Hongera sana. You are the second star. So Mbarak anabidi kuangalia vizuri sana. Go and sit.
Kwa mimi ninavyofahamu katika uongozi huu wa hii task ya group, kikubwa tu ni kutengeneza leadership au kuwa na leadership skills, yani ndio kitu cha kuangalia, yani kwamba kuweza kuishi na watu au watu unaowaongoza kuishi nao katika mazingira ambayo yatakuwa ni ya urafiki, sio ya kibosi sana ama ya kutumikishana sana. Hamna, lazima mwisho wa siku tu, nadhani mimi ndio mwisho wa siku nitafanya kazi kubwa kwa sababu yeah, sio kwa sababu ni kiongozi labda nitakuwa juu ya wengine.
Jacqueline na Idi. One of you anaingia kwenye danger zone ya next week. And one of you next week atapumzika kujiandaa na group task. Jacqueline, your choice was good and you were trying to show something. It the same thing. Ume create dish nzuri, creativity was nice, taste was good. So between you two, mwenye points ambazo ataenda direct kwenye group task, Idi. That means Jacqueline, next week uta compete danger zone. Please go.
Kwanza namshukuru Mungu, kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kukifanya ni tofauti na nilichoenda kukifanya. Changamoto iliyokuwepo wakati nafanya marination ya nyama, garlic yangu niliitumia yote. Kwa hiyo wakati naanza kwenda kutengeneza kile ambacho ni participate ikawa ni tofauti, kwa hiyo nimechange gear angani kwenda kutengeneza kitu kingine. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimefanya poa.
Tuliongea na nyinyi wakati wa training kukuambieni kwamba criticism msiichukulie negative. Sawa, iwe moja ya somo. You did a mistake maybe kwa sababu ndo task ya kwanza. I am so sure kwa hichi tulichowapa leo mtajirekebisha. So next week when you come on the set, pull up your socks. Jamal, your mistake sikutegemea and I was so anxious to taste your food. Make sure you take your time right. Kitu unachochagua kupika, make sure kinaiva kwa ule wakati sahihi. Okay? And the rest of you, pale mlipokosea, mjirekebishe. So next week kila mmoja atacompete kutetea nafasi yake. All the best.
Umetazama kile ambacho umekiona, na niko na mabingwa ama mastaa wa wiki hii, watu ambao wamefanya vizuri kuliko washiriki wote ambao wameperform leo. Lakini Tanga na Dodoma tayari wameshaangusha karata moja, imechanika. Hapa ni Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Bana we, kivumbi hichi kinaendelea. Bana, next week pia tuna watu ambao wameingia kwenye danger zone. Itakuwa ni wiki yao. Hawa wamefanya vizuri lakini hawajakidhi zile max katika level ya kusema wanaenda kwenye next stage. Lakini walichokionyesha kimewashawishi majaji, Chief Judge Zainab pamoja na Judge Abubakar, wameona kwamba kuna jambo kidogo. Kwa hiyo next week tutawaangalia tena kwa namna nyingine, kama wataweza kukidhi vigezo basi wanaingia kwenye group la watu ambao wamepita kabisa leo. Hivi ndivyo ambavyo Mkali wa Jiko tunasonga kuhakikisha kwamba tunampata mkali haswa. Asante sana kwa Said Salim Bakhresa and Company Limited, asante sana kwa Asas Diaries, asante sana kwa Orex Gas, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, lakini Ecstasy Spice pamoja na The House of Ecstasy, Golden Fork, washikaji zetu ambao wanatupa sisi nguvu, hasa hasa mimi kama patron, ili nizungumze na wewe mtazamaji ambao unatazama UTV. Nini ambacho umekiona? Unaweza ukaniambia kwenye Instagram page yetu, tunatumia Mkali wa Jiko. Kuanzia usiku huu huu mimi na chat na wewe, niko live mwenyewe. Niambie kile ambacho umekitazama. Una predict kwenye danger zone ulioingia na nataenda kwenye next stage. Hiyo ni kazi yako wewe. Sasa tunaendelea kubaki hapa, lakini wiki ijayo Jumamosi 3 kamili za usiku hapa hapa UTV ndani ya Azam TV pekee, kivumbi kinaendelea. Hapa wanakuja watu bwana.
MkaliWaJiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy, Spice na Golden Fork.